E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Wema Sepetu pamoja na Agrey. Utakapoona hizi jinsia mbili tofauti basi jua kuna kitu kilikuwa kinaendelea kati ya Wema Sepetu pamoja na Agrey. Watu wengi wanamhuzunikia Whozu kwamba bwana sasa itakuwaje jamani, wakati walitangaza kabisa na ndoa. Haya mambo ya usaliti tena jamani, inakuwaje? Haya mambo ya usaliti inakuwaje tena jamani? Unajua zile. Sasa hapa Mange Kimambi bwana ameweza kusema hawa watu wameweza kuchafua hali ya hewa, mambo ya Wema Sepetu pamoja na Agrey, klipu nzima anadai kwamba ameziposti huko. Mambo ni moto, mambo yamenuka. Sasa hapa komenti za watu wengi wanadai kwamba sasa itakuwaje Wema Sepetu jamani, alikuwa ndo hivyo anaelekea kufunga ndoa na Whozu, itakuwaje penzi tena liote nyasi? Huyu akaja akasema walai nimecheka huko kwenye app, yani Whozu anakula makombo tena yaliyochacha haki. Huyu akaja akasema da, kafanyaje? Huyu akaja akasema hatari lakini ni salama. Kwa sababu kwamba naomba tugawane dhambi mai wangu. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe nataka niombe. Huyu akaja akasema kwamba tafuteni kazi za kufanya bwana, achaneni na Wema Sepetu. Hii kazi ya umbea siipendi kabisa. Yaani Mange Kimambi wewe usijekuta wewe ni mwema. Kwamba wewe ni mwema, weka na habari zako wazi. Kwamba usijikute wewe ni mwema, weka na habari zako wazi na wewe tuzijue kama unaona ni sawa. Wacha kudhalilisha watu kila siku bwana. Kila siku namsema Wema Sepetu tu, why? Unaona bwana, hawa naona ni mashabiki wa Wema Sepetu wanamlaumu Mange Kimambi bwana kwamba kwa nini yeye kila siku anamsema star wao. Yakaja akasema we mwenyewe ni makombo ya bwana wako. Yakaja akasema kwamba jitahidini sana jamani kujistiri jamani. Yakaja akasema kwamba hupendi umbea, upo kwenye peji ya Mange Kimambi unafanya nini? Yakaja akasema unaonaje kwamba unaonaje akaniona na mdogo wako ili ajue yaendeleayo. Anasema kwamba then nitakwambia nikiwa na tubu. Sijui mara gani huyu. Huyu akaja akasema kwamba vipi wewe unakula ama unalisha kisafi? Anasema kwamba makombo ni wivu tu. Anasema kwamba then the guys wanapendana, they are happy. Anasema kwamba mkafie mbele huko na umbea wenu, hata kama mseme nini, Whozu na Wema hawawezi hata siku moja kuachana. Unaona bwana. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kwamba ila mbona dada Wema kwamba ila mbona dada Wema na Agrey hawajaweka hiyo klipu ya Kihindi jamani. Anasema kwamba au hii habari ni ya muda mrefu nini, ameamua kuiposti leo dada Mange nini. Huyu akaja akasema labda itakuwa hivyo ya siku nyingi. Wema Sepetu kaweka picha kavaa gauni la njano kwenye profile yake. Sasa hivi mimi hata sielewi. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hiyo si ni vile anamsave mtu kwenye simu yake jamani na picha yake, kwani maana inatokea jina lake alilolisave na picha yake. Jamani hapa sijaona discuss kuhusu nini. Huyu akaja akasema kwamba Watanzania wenzangu ambao hatujalala mpaka sasa hivi tunaliwaziwa na bando letu, naombeni tujuane hapa. Anasema mbona bado ni mapema sana sasa hivi saa 8 za usiku jamani. Huyu akaja akasema bado mapema mno, kwa sababu kwamba tupo wengi, tupo tena raha mno, ndo raha kwamba tupo wengi tena tupo sana, ndo raha ya kuwa single. Wanasema wale masingo hawalali, hawabuguziwi na wapenzi, mara sijui kwichi kwichi, mara sijui nini, no. Wako busy na kuangalia app ya Mange. Yakaja akasema kwamba we acha tu, yani usingo na raha yake. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kumekucha, nimeamka kukojoa, nikakutana na hii. Anasema kwamba du, usingizi kabisa umenikata yani. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nimeamka saa 9, saa 9 hii na sijui kama nitalala tena. Huyu akaja akasema yani sio poa, kwa sababu kwamba ila Wema kiboko aisee, hajawahi tulia kabisa. Na hisi ni muda wa kurudi kwa Tunda. Kwamba Whozu bwana sasa hivi ni muda wake wa kurudi kwa Tunda.
Huyu akaja akasema kwamba tushakubaliana kwanza kwamba Bana Boy naye ana copy na kupesti. Anasema huu mzozo inabidi ufike tamati leo leo jamani. Huyu akaja akasema big big yes. Huyu akaja akasema yes, tushakubaliana. Kwa sababu kwamba hatukatai anakopi, ila yeye anawalipa pesa ndefu amiliki wa nyimbo, ila Diamond Platnumz yeye anaiba. Kwa sababu kwamba ila watu jamani hamlali mpaka saa 9 hii mko macho. Huyu akaja akasema kwamba tulale tumesoma sie. Huyu akaja akasema kwa hiyo wasomi ndo wanapaswa kulala. Huyu akaja akasema ndio. Huyu akaja akasema kwamba ambao hamjalala imini timu Mange Kimambi gongeni like hapa alafu mnifollow na mimi kuna ushuhuda wangu huku. Huyu akaja akasema kwamba jamani ndoa yetu bado itakuwa kwamba ndoa yetu bado sasa sijui itakuwaje. Watu wanasikitikia ndoa ya Wema Sepetu na WHOZU, sasa itakuwaje kama mambo yameanza kulipuka hivi? Kwa sababu kwamba sema mwenye minyota yake kwamba Wema mwenye minyota yake jamani, hata mfanyeje atabaki kuwa Wema. Huyu akaja akasema kwamba mwe nahitaji like tu, maana hata sijui kuna nini na comment ziko 12. Anasema mwenyewe naona hawaelewi kwamba wenyewe naona hawaelewi kazi dada wa taifa, dada wa taifa sijui maana gani. Huyu akaja akasema tutalala mbinguni jamani, duniani ni kuhangaika tu. Huyu akaja akasema kwamba hadi unachukua vitu from achieve ili mradi tu mchafue Wema Sepetu na brand yake. Mange Kimambi anasema kwamba huna utu wewe hata kidogo. Kwa sababu kwamba mshenzi haswa huyu mama. Kwa sababu kwamba ni kweli hii kitu mimi hata mimi mwenyewe pia nimejiuliza mbona kama ni ya zamani. Kwa sababu kwamba hata wewe pia unachafua hali ya hewa, kwamba hata wewe pia ukichafua hali ya hewa utawekwa kwenye app. Akaja akasema kwamba ila akumbuke malipo ni hapa hapa duniani, ajiandae hata yeye na watoto wake, hata yeye ana watoto, na huyo Mungu alivyo atamwacha mpaka ashuhudie maumivu yote aliyowasababishia wenzie. Anasema yani it's hard so much.